Ni uhai. Na mimi nataka kushukuru mgeni wetu Mheshimiwa Nabii Nabwera. Nabii Nabwera, safari yangu na yeye ilitoka mbali. 2012 mimi na Nabii Nabwera tulikuwa kwa county government, akiwa chief of staff na mimi nikiwa CEC wa education, sorry, wa health na trade. Si tuko na experience kutoka 2013 tukiwa na yeye, na saa hii ameingia kwa bunge na anafanana kama amekaa kwa bunge siku mingi. Si mnamuona? Hata siku ingine karibu achukue mesi. Kwa hivyo mimi nampenda kwa maana maoni yangu ni kama yake. Juzi Nabii Nabwera alisimama na wananchi, alisimama na Nakhumicha, akasimama na Nekesa, si namna hivyo? Tukapiga no. My fellow education sector, we stood with you. Si mliona? Mlikuwa mna mark. Nabii alisema no. Mama County alisema no. Kwa maana nyinyi nikimtembelea huko kwenyu mko na manyumba. Sasa kukatwa 3% kweli hiyo ni ungwana? Na pia mwalimu anajua vile anajipanga. Saa ingine unapata hata mshahara hakuna, lakini ameinvest kwa vitu vingine. Wengine waliniambia payslip iko kwa ICU, inaelekea kwa mochari, lakini they know what to do. Si ati iko ICU bure, ako na ng'ombe, ako na mambo ingine. Shikali. Sasa tukisema tunakata, tutakata wapi? Kwa hivyo tukasema no. Na pia hawa wananchi, korokoro imeenda juu, sukari imeenda juu. Saa hii kama mafuta inapanda by 16%, munajua the consequences. Na mimi nasikia hivi karibuni mafuta inapanda. Leo leo, si ndio? Leo mafuta ikipanda kila kitu inafanya nini? Inapanda. Sasa watu wangu wataenda wapi? Watu wangu mkaze kamba. Ni kubaya. Ni kubaya sana. Khali niwalachiranga niwamekanga bibaka lero lameka bibiri. Si namna hivyo? Na sisi, mimi nikiwa na Nabii Nabwera, sisi ni watu wa Azimio. Lakini saa hii ni saa ya kazi. Ukiona hawa waheshimiwa, mimi nafanya na kila mtu kazi. Kwa maana ile njaa ya mtu wa Azimio ndio njaa ya mtu wa Kenya Kwanza. Kwani wale wa Kenya Kwanza wananunua sukari bei ingine? Na si wote pia walinipigia kura. Kwa hivyo mimi nasimama nao, tunasimama na nyinyi. Tunajua hatuna majority, lakini tunasema hata kama ilianguka ianguke na sisi. Na mimi nasema asanti kwa ile kura mingi mlinipigia kama mvua. Watu wa Lugari mlipiga mingi, Mumias East mingi, Mumias West mingi, Matungu, Butere, Khwisero, Ikolomani, Shinyalu, Likuyani na Bakhola na Kakamega County yote. Sasa ni saa ya kazi. Malava, Malava muko, si ndio? Sasa ni saa ya kazi. Nikiitwa naitika. Wananchi mliniambia ya kwamba muko na shida ya maji. Mimi kikapu changu ni pesa kidogo sana. Ile muhula ingine nilikuwa na 60 boreholes, 60 wards. Lakini raundi hii nikaona ya kwamba kufikia wananchi wengi nipeane matanks. Hii phase ya kwanza ni 150.
Mwaka ujao tena namna hiyo kidogo kidogo mpaka 2027. Shikari kario. Na pia niko na miradi mingi, niko na wale wasichana wangu, wale wasichana wenye walipata mimba ya mapema, wale wenye kijana aliwaambia halali na analala, hakuli na anakula. Msichana akaingia kwa box, akachukua, kaweka. Hao wasichana, mimi nasema kufanya kosa siku ya kwanza sio kosa, kurudia ndio kosa. Na saa hii, my dear principals, you can bear testimony, kuna hawa wasichana wengine saa hii wanaenda university na mimi nawapeleka hiyo university. Na pia niko na wale watoto wa Eagles Scholars, wale mayatima. Pia nitakuwa na hiyo mradi ya bodaboda. Msiseme nimesahau boy child. Bodaboda training tena tutafanya hivi karibuni. Alafu tena mambo ya mbegu na mbolea, it is loading. Tutakuwa nayo tena. Na pia mambo ya groups, hivi karibuni tutakuwa na spika wetu Wetangula mwezi wa 8 tutamleta hapa tukiwa na Nabii Nabwera. Tutakuwa tukipeana pesa kwa groups zaidi ya milioni 3. Na pia tutakuwa tukisupport wale wasiojiweza, wengine wako na biashara, tutawapiga jeki hiyo siku. Bandu wanje mirembe, mirembe khandi. Na pia vile mnajua Kakamega County, mimi nikiwa pia na huyu nabii vile mnamuona, tukiwa Nairobi hatutegemei budget. Unaenda ukiomba kwa maofisi. Nimeomba high mast, na hiyo high mast mumeona hivi karibuni ninaendelea kufungua. Na pia tuko na street lights. Na pia niliomba dormitory kutoka kwa watu wa Kenya Pipeline. Saa hii wamenijengea dormitory hapo shule gani? Kivaywa, si ndio? Hivi karibuni tutakuwa tukifungua hiyo dormitory. Kwa hivyo nitaendelea na miradi yangu kama mama county. Niendelee nisiendelee? Na mimi na nabii tukiwa kwa bunge, kwa maana nyinyi ndio mlituchagua, tuendelee kupinga ama tusupport? Sasa kama mmetutuma, who are we to say no? Mheshimiwa wetu Nabii alikuwa akae hapa mpaka jioni, but siku ya leo tuko na sherehe kubwa. Hata mimi nilikuwa nikuwe huko, lakini tutamruhusu akuje aseme maneno, asalamie watu wake. Mnajua yeye anajua kaunti mzima. Si mnajua vile alikuwa county chief of staff? Si mliona kazi yake? Si ilikuwa nywe? Nabii Nabwera mwana wili khanga karibu kabisa.